Kuhusu suala la wajumbe na upatikanaji wa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi, huwa sisi tunapendelea iitwe Tume Huru ya Uchaguzi. Ina Independent Electoral Commission. Sasa Tume Huru ya Uchaguzi inakuwa na sifa zifuatazo, na hiyo ndiyo mapendekezo yetu ya kwamba hawa wajumbe kwanza wasiteuliwe na rais, kuwepo na tume, kamati maalum ambayo itakuwa inasimamia upatikanaji wa watu wa namna hiyo. Zinakuwepo sifa na vigezo, na watu wanaomba, wakiomba alafu wakipita kwenye mchakato na hiyo tume na hiyo whatever tume au watu, ndipo sasa wanapeleka majina yao yanapelekewa kwa rais, yeye anawatamka, lakini anakuwa hana mamlaka ya kuwavua uongozi ule. Unakuwepo mchakato wa kuwaondoa ambao uko kinyume, ambao hauna mkono wa rais. Of course kuna mambo ya representation, yani uwakilishi ndani ya hiyo tume. Ni vizuri ukaangalia, na kwa muktadha wa Tanzania ni vizuri ukaangalia kwamba labda tuna vyama vitatu, viwili au vinne, labda sana sana vinne ambavyo vina uwakilishi mpana katika bunge na madiwani. Basi angalau kila chama kiwe na uwakilishi ndani ya hiyo tume ya huru ya uchaguzi. Lakini pia kuwepo na viongozi wa dini mle ndani na kadhalika, pia kuweko na makundi maalum. Kwa hiyo tukimalizia kwa hilo kuhusu tume ya uchaguzi ni kwamba isiteuliwe na rais, ila rais awe na jukumu tu ya kuitamka. Akishaitamka hana mamlaka nayo kuwavua wala kuwawajibisha. Na hii iendane sambamba pia na kuondoa wakurugenzi ambao wanajigeuza wakati wa uchaguzi, wanajigeuza kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo wasimamizi wa uchaguzi ambao kimsingi ni wakurugenzi wateuliwe na rais, na wenyewe wasiteuliwe na rais. Kwa hiyo wakurugenzi waondoke katika zoezi hilo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.